We just need to pray for Senior Dave. Huyu mama ya Tycoon atuwe mpole, vipi venye vitu zilifanyika. Hakuwa akuwe mpole, sisi ndio tulikuwa tunaona hiyo movie. Now I was just predicting what can happen and what will happen if these people kill Tycoon. Kwanza huyu mama yake Tycoon huyu ataweka pressure kwa Senior Dave. Atampea pressure for nothing. Naomba yeye asikufe. Yeye afanye lolote lakini asiuliwe. Please. Akikufa watu wataongea, watu wataongea. Mama huyo kijana ataongea. Wataanza kusema oh, mara oh, umeniulia mtoto upate mali, mara oh, umenitolea mtoto kafara, mara oh, atasema vitu mingi. Mara ho, ulikuwa unajua mbona wewe haukwenda na bibi yako, mara ho, mbona wewe haukuenda, mbona wewe haukukuchukua. Hawataelewa, wataongea na wataongea na wataongea na wataongea, wataongea, wataongea. So Dave, hata waongee, wewe hiyo haukusababisha hiyo kitu, hmm? Haukusababisha hiyo kitu wewe. Ya pili wewe kwa hukukua, tunamwombea patikane akiwa safe, lakini mama yake so long, for if any case mtoto huyu akikufa, mama yake atavuruga Senior Dave. Subscribe my channel, like and share. Let's just give Dave courage. Let's not talk to him bad. Let's give him courage. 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 Let's courage Dave. Hmm? Najua hiyo kitu ikifanyika amekufa. Hiyo vile vile nimesema mama yake ataongea. Hata kuna utapata hata mafans wake wengine watasema ametoa huyu kijana kafara. Na tuliona tu kwenye hizo vitu zilifanyika. So let's pray for Dave. Let's do not give him pressure. Let's pray for him and Mark, please. Hiyo kitu imetendeka hivyo, lakini let's pray for Senior Dave azidi, manake tukimwongelesha vibaya, watu wamerushia maneno, mama Tycoon amempea pressure kule, huyo kijana anaweza kufa. No, not only people do kill them each other because of mali sijui kwa nini, mtu anaweza kufa hata na pressure. So hebu take for example, wewe boss yako, mama yako alikuchukua akakupea mahali, eh? Akupeleka mahali uende ufanye kazi, na mahali ulienda, mwenye ulimwendea kufanyia kazi ndiye aliomba mama yako chance na upate shida na yule mwenye ulipelekwa kwake hajapata shida, mama yako atasema nini? Si ataongea juu anaweza ongea kwa sababu hakuona kitu ambayo ilitendeka, lakini mimi najua mama ya Tycoon ataongea. So Dave, be ready for anything. Be ready for anything. Be ready kuwa ukijua utatusiwa huyu jamaa akikufa, kuwa ukijua utalaumiwa huyu jamaa akikufa. Hapo tutapata wengine tutasema huyu Dave ndiye mwenye makosa bwana, angefanya hivi na hivi, angefanya hivi, angeenda hivi, hii kitu ingefanyika bwana, ingekuwa hivi bwana, hii kitu ingekuwa hivi. So vitu kama hizo utasikia, lakini take it. Otherwise, let's meet to the next episode.